Sana. Takiwa kwa makini sana. Nazungumza nikiwa naijua historia nilikopitia mpaka kuja kufika hapa. Ukiishi na mtu anayejua thamani yako, maisha ni marahisi. Lakini ukiishi na mtu asiyejua thamani yako, aisee, ndoa inaweza ikawa changamoto. Mnaweza mkaa mnasali alafu mnapigana ngumi. Siku hizi kuna mitindo mingi. Mnaweza mkaa mnasali mnapigana ngumi. Kama ulishaingia kwenye ndoa, muombee mwenzio mpaka abadilike. Ila kama haujaingia, uwe makini. Si kama unanielewa.
Amina Baba.
Ukishaingia kwenye ndoa alafu umeamua kuokoka, kwenye Ukristo hatujui kitu kinachoitwa talaka. Hakipo kwenye msamiati wa Kikristo. Na ndio maana mtu anayetaka talaka anaenda serikalini. Wakati akiwa anataka kufungishwa ndoa hakwenda serikalini. Si kama unanielewa? Akitaka kufungishwa ndoa anakuja madhabahuni. Akihitaji talaka anaenda serikalini, wanaanza na kutegana kisheria. Una marafiki wasioijua thamani yako. Na leo tutaomba Mungu afunue kilichofichika gizani, kifunuliwe kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Ukiona mtu wanasema hivi amefilisika, kuna watu nyuma ya kufilisika kwake. Ameharibikiwa, kuna watu nyuma ya kuharibikiwa kwake. Amekimbia mahali fulani, kuna watu nyuma ya kukimbia kwake. Walipanga mipango, mipango yao ikafanikiwa. Sema mipango ya adui kwa jina la Yesu naisambaratisha, na hiyo mipango mibaya inamrudia yeye kabla hajaifanya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mipango ya
Shimo analonichimbia anadumbukia yeye, anadumbukia yeye kwa jina la Yesu. Nani ananielewa vizuri?
Amen.
Ukiona mtu anafeli, ujue kuna watu nyuma ya kufeli kwake. Unakutana na mtu anakuambia nimekata tamaa, kuna watu nyuma ya kukata tamaa kwake. Mwingine anakuambia nimeacha kazi, kuna watu nyuma ya kuacha kazi kwake. Wanaweza kuwa ni wafanyakazi wenzie wamemzunguka, wakaenda wakazungumza taarifa mbaya. Sema kwa jina la Yesu, yeyote anayepeleka taarifa mbaya kuhusu maisha yangu anaharibikiwa yeye kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kuna kipindi wakati naanza huduma nilifurahi sana, ukiitwa makanisani ni nyama, kuku, nini, safi sana. Sasa tukaanza kwenda makanisa mengine, tukaenda tukanyweshwa hadi sumu. Samaki inapikwa lakini inawekewa sumu kwenye nyumba ya mchungaji. Hapo ndo nikaanza kuwaelewa watu kwa namna tofauti kabisa. Nakumbuka siku hiyo nimemaliza kunawa, afu tuna njaa, nimetoka kwenye huduma, nimetoka kuombea watu. Leo namaliza kunawa namna hii, niko na mwenzangu, nataka kuanza kula, nasikia kama mtu amenishika mkono na ulazimisha hivi kwenda kwenye ugali, mkono umeshikwa. Mpaka nikaangalia hivi sioni mkono, ila ni kama mtu amenishika. Nikasikia sauti inaniambia mboga ina sumu, usile, mwambie na mwenzio asile. Unajua njaa, ulishawahi kukemea mapepo muda mrefu, alafu umetoka kwenye maombi kama jana yako, then unauona ugali kwenye saa 9 hivi na njaa. Nilikuwa na maombi ya muda mrefu, nimefungua asubuhi, alafu tukatoka hapo tukaenda kwenye huduma, ni huduma, ni huduma, ni huduma, na tumewacha watu wengine hawajafunguliwa huko.
Tunataka tule turudi tena. Sasa ndo nakutana na mtihani wa design hii. Nikamwambia mwenzangu mboga ina sumu, tusile. Akaniambia maono gani hayo ya kuwa nakuja kwenye chakula? Akaanza nakula, mimi nikasema mimi nimefunga. Nimekumbuka kweli nilikuwa nimefunga. Mama mchungaji akatoka kule ndani. Akasema kama umefunga mbona hujatoa taarifa? Na chakula changu utakila. Watu napika mboga nyingi, si maelezo yakawa mengi kuliko kelele. Watu napika mboga nyingi, si maelezo yakawa mengi kuliko kelele mle ndani. Kaambia basi nitakilipa. Sasa wakati nataka kutoa hela, mchungaji akatoka kule ndani. Anauliza kuna nini tena? Ila anakuja kuuliza mchungaji, mama mchungaji akakimbia jikoni. Mwenzangu amekula. Nafikiri nusu saa ilikuwa kubwa. Ilikuwa changamoto. Wiki mbili hawezi hata kuinuka. Niliomba maombi yote ninayoyajua mimi. Kila kitu anachonyweshwa anatapika. Na mapovu yanatoka. Ikabidi kumbeba, tukaahirisha huduma, nikambeba kijana wa watu ameumia. Tumeumia wapi? Kwenye huduma. Kwa hiyo wale ambao mnaenda kwenye huduma msiwazoee watu hivyo. Kuna maeneo mengine nakumbuka tumewahi kwenda, tunaenda kufanya mkutano kanisani kwetu, mimi nilikookokea. Tumefika, Mungu akaniambia hakuna kula. Tukanunua biskuti hizi ndogo ndogo. Biskuti mnakunywa na maji usiku. Mchana hapa pote saa 12 mnaanza kusikiliza shida ya mtu mmoja mmoja na kuwaombea. Ikifika saa 8 mna break kidogo, mnaoga. Alafu mnaenda kwenye mkutano saa 9 mpaka saa 2 za usiku au saa 3. Saa 3 unawakuta watu wamekaa nyumbani wanataka uwasikilize. Unawasikiliza mpaka saa 6 au saa 7 unawafukuza. Wengine waje asubuhi. Saa 12 wameshafika. Kwenye mazingira ya namna hiyo Bwana akasema hakuna kula. Kanisa limetuma watu wa kupika. Tumeenda siku ile ya 4 ya mkutano. Usiku wake natokewa na jopo la wachawi, alafu ni wazee wa kanisa kanisani. Wamekuja kuniroga, kuturoga. Sasa nashangaa nakuja kuamka hivi nashangaa watu ndani. Mara wanataka, sema si fulani kabisa huyu, hawa ndo wametupokea na huyu ni fulani huyu. Kaambia wewe kwa sababu ni kiongozi wa kanisa, alafu kumbe wewe ni kiongozi huko uchawini, tutaonana kesho kanisani. Haya poteeni, wakapotea. Tutaonana kesho mkutanoni. Tumefika mkutanoni siku hiyo nikafundisha habari ya uchawi tu. Nikawaelekeza watu namna ambavyo unaweza ukaomba ukashindana na uchawi. Wakati nahubiri unashangaa mkutano huko nasisimka kweli. Kumbe pale pale kwenye center tunayohubiria kuna kichaka huwa kinakimbiza watu. Watu wanasema kichaka kile pale huwa kinatukimbiza, ikifika saa 4 tu hapa sopa kupita. Nikamwambia kwa mamlaka ya jina la Yesu hakitawakimbiza tena, kwa sababu huyo ni mtu anajigeuza kuwa kichaka. Huyo ni mfalme Uzia, anatakiwa afe ili watu wa Mungu waishi na wamuone Mungu kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Siku hiyo nikasema kwamba leo mapepo ya aina nyingine yote hatutakuwa na shida nayo. Leo yaendelee na raha zake. Tuna shida na pepo la uchawi tu. Maliza kuhubiri nikamwambia kama unajua unaloga kimbia hapa mbele. Watu wakanyamaza, sema hii. Ambia haya, mshike mkono jirani yako. Mwangalie kabisa asikukimbie. Yule mzee wa kanisa si akachomoka mbio. Akachomoka mbio pale pale, akamwambia wewe rudi. Anatimka. Akamwambia msomeeni huyo, hao ndo wanatusumbua. Wakasomea. Baada waliokaa sasa. Kawaambia sasa nitakapoomba Roho Mtakatifu atakuleta hapa mbele. Tukakamata mpaka na watoto wadogo wanatumikishwa kwa nguvu za kichawi. Watoto wadogo. Na ile senta Kuanzia siku hiyo hicho kichaka kikaacha kufukuza watu, na watu walikuwa wanakufa vifo vya ajabu ajabu. Mara mtoto mdogo anakufa, alafu anaanza kurefuka tu, jeneza lake linakuwa kama la mtu mzima. Wakienda kupima kipimo wanakuta kimerefuka, wanapima tena kipimo kimerefuka. Hiyo michezo ikaisha mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu za kichawi zinatakiwa kuondoka ili wewe umuone Mungu.
Amen.
Kuna mamlaka za mizimu zinatakiwa zivunjike ili wewe umuone Mungu.
Amen. Amen.
Ili wewe uwe mshindi, kuna mamlaka za miungu zinatakiwa zivunjike, ziharibike kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nisomee Zaburi 64 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Zaburi 64 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Kuna mama mmoja alikuwa azai. Baadaye akaenda kwenye maombi, wakapiga maombi, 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 maombi. Wanafyeka tu aliyeanzisha swala la kutokuzaa. Akaona maono, anakufa aliyesababisha hili jambo. Mtu ana miaka 40 na kitu sasa anaelekea kwenye 50 hajapata mtoto. Wiki hiyo hiyo ukatokea msiba wa mama yake mzazi, akawa mjamzito na mwezi uliofuata.
Amina.
Mambo ya ajabu sana. Nisomee hapo.
Zaburi 64 kuanzia mstari wa kwanza taanza kusoma. Mungu, isikie sauti yangu
Daudi anaomba, Mungu isikie sauti yangu
katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui.
Ndiyo. Unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Kuna maadui wanatia hofu.
Amen.
Endelea kusoma.
Utanificha mbali na shauri la siri
Utanificha mbali na shauri lao la siri.
na la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu.
Kuna watu wanakukalia vikao vya siri. Sema tena, vikao vya siri vinavyokaa kwa ajili yangu, kunijadili kwa ubaya, ninavisambaratisha kwa jina la Yesu.
Vikao vya siri vinavyokaa kwa ajili yangu, kunijadili kwa ubaya, navisambaratisha kwa jina la Yesu.
Simama juu, omba kwanza, omba kwanza kwenye vikao vya siri.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakaa kila roho zozote ambazo zinakaa vikao kwa siri kuharibu maisha yangu,
Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninasambaratisha vikao vya siri, ninavivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninateketeza kwa damu ya Yesu Kristo, ninavirudisha kule vilikotoka.
na rabaka talabagadosha
Maneno yao wanayoyapanga ninayabatilisha kwa mamlaka ya jina la uweza la Yesu.
leka, ninavunja hivyo vikao
Ninasababisha moto kwenye vikao vyao kwa jina la uweza la Yesu Kristo.
wanaokusudia
Michoro yao ya uovu walioichora inawarudia wao kwa jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha, ninateketeza vikao vyote vya siri kwa jina la Yesu Kristo.
ninaharibu vikao vyao
Mandarabasokataba sheketekete rabayadoza mandela bakosa kwa jina la uweza la Yesu. Omba, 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 omba katika jina la Yesu.
maisha yangu
Vikao vya siri ninaviteketeza kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu.
Sema amen. Utanificha mbali na shauri lao la siri. Endelea kusoma.
Waliouonoa ulimi wao kama upanga,
Waliunoa,
wameelekeza mishale yao maneno ya uchungu,
wameunoa ulimi wao kama upanga, na wameelekeza mishale
mishale yao maneno ya uchungu, wapate kumpinga mkamilifu faragani.
Wapate kumpiga mkamilifu faragani. Faragani ni sirini. Yaani wewe ukiwa umekaa tu hivi hujui, kuna watu wanakupangia upate ajali. Kwenye ulimwengu wa roho wanapanga, wanafanya mpaka na uganga, apate ajali. Wamechukua na mdoli wakauandika jina lako, wakaenda mpaka na wakauweka kwenye boksi, wanaenda kwenda kuuzika. Sema kwa jina la Yesu, fire!
Kwa jina
Mipango yao inawarudia wao kwa jina la Yesu Kristo.
mipango yao kwa jina la Yesu Kristo.
Endelea kusoma.
Kwa ghafla humpiga wala hawaogopi.
Unaona, tena wanampiga mkamilifu, mtu wa Mungu manake wanampiga na hawaogopi. Kwa sababu kwa nini hawaogopi? Maana Wao ni hodari katika jambo baya.
Hushauriana juu ya kutega mitego.
Wanashauriana juu ya kutega mitego.
Husema ni nani atakayeiona? Hutunga maovu. Husema tumefanya shauri kamili, na mawazo ya ndani ya kila mmoja wao, na moyo wake huwa siri kabisa.
Huwa siri kabisa. Mawazo yao huwa siri kabisa. Kwa hiyo wanakuwa na mipango yao mingi, wanapanga juu ya maisha yako. Wewe haujui. Watu wanaweza wakawa wanapanga, unashangaa hauna amani tu, kumbe watu walishalipa mpaka na majambazi. Wakawapa na advance. Sasa watu wa namna hiyo, yaani hata kama wakija wakakupangia mipango ya namna hiyo miaka 20 ijayo, hao majambazi wanaowalipa wanawaua wao kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen maana yake na iwe hivyo.
Amina.
Watu wowote wanaokupangia mipango mibaya, wanakaa lini wanapanga mipango mibaya, inawarudia wao kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sijui kwa nini leo niko serious na jambo la namna hii. Mungu anataka kufanya jambo mahali.
Amen. Amen.
Mfalme Uzia alipokufa, nabii Isaya akamwona Bwana. Leo nataka Mungu akuondolee magugu kwenye njia yako unayoipitia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kuna vizuizi ambavyo vinazuia wewe usipate muujiza wako. Hawa ndio kina Uzia, lazima tuwaondoe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amina.
Endelea kusoma.
7. Kwa hiyo Mungu atawapiga shabaha kwa mshale, mara watapigwa.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe atawapiga hao kwa shabaha, maanake anawalenga kwa mshale, mara watapigwa.
Amina.
Ndivyo watakavyokwazwa ulimi wao wenyewe ukishindana nao.
Wao wenyewe watashindana wao kwa wao.
Amina.
Wanashangaa watu waliowalipa kuja kukuua, wanawageuka wanasema pesa ni ndogo, umetudharau. Kama hamuongezi pesa mara tatu ya hapa tunawaua nyinyi. Hapo na uchumi unafungwa.
Amen.
Wanaanza kukimbia sasa familia, walitegemea kukimbia familia, wao ndio wanakimbia. Kwa jina la Yesu, Mungu akulinde kila siku za maisha yako.
Amen.
Kokote unakokwenda, Roho Mtakatifu awe pamoja na wewe.
Amen.
Na wale wanaokuwazia mabaya wapigwe mshale wa Roho Mtakatifu kwa shabaha, yani usiwakosee. Moja, sema fire!
Fire!
Kwa jina la Yesu.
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 Mapepo yanayozuia nisifike kwenye hatima yangu, Fire!
Mapepo yanayozuia nisifike kwenye hatima yangu. Fire!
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Danieli alipokuwa naomba, alikuwepo mfalme wa Uajemi anazuia. Huyu ndio Uzia sasa. Kwa sasa Samueli, Danieli anaomba, maombi alishajibiwa mpaka siku ya 21 hajayaona majibu, kumbe alijibiwa siku ya kwanza. Hajayaona majibu kwa sababu gani? Kuna wanazuia, kuna wanaozuia, wawe wanadamu wawe majini. Sema fire!
Fire!
Kwa jina